Zenyu mkoaje? Jana kidogo niibiwe. So pia wewe karada. Na namba zozote zinatumwa kwa grupu yenye uko wakisema hawa ni wezi, save hiyo namba na utulie sweetheart. Saa jana nimetumana message kwa grupu mingi sana za WhatsApp, nataka credit cause hii nimetumia imebaki 20%, kwa hivyo inazima, inaisha. So jana mimi nimetulia tu hivi, mtu akanifata. Kwanza alituma message inbox, siku reply, inbox ya Facebook siku reply. Then akakomenti kwa the last video yenye nilikuwa nimeposti, akasema angalia inbox. Mtu akiniambia angalia inbox, definitely nakufuata immediately. Nikamfuata, nikasoma message zake, nikaona anasema kuna credit ya STC anauza, alinunua na line yake imepotea. Mimi sasa nilimbeba ni kama ni mtu wa contract. Nikasema a. Nikamwambia kai, ni ngumu kukutafutia mtu anunue hiyo credit kwa sababu siku hizi watu ni wakora, mtu anaweza enda na hiyo credit yako ubaki ukinilaumu. Akaniambia wewe nitafanya aje? Sasa nikachukua kale kanini kahuruma kosi, nikaona huyu mtu ni kama ako kwa contract. Sasa hii credit itapotea hivyo tu. Nikamwambia nitakutafutia mtu utauzia credit. Then nikamwambia ingekuwa ya Zain ningechukua kwa sababu mimi mwenyewe nataka credit sahi. Alafu akaniambia haina shida hata hiyo ya Zain, naweza chukua hii yangu nirudishe kwa sijui Chain, alimuita Chain, nirudishe kwa Chain anipe Zain, uchukue Zain. Nikaanzia hapo kujifikiria, nikajiuliza mbona asipee huyo Chain credit, amwambie auze amrudishie pesa, mbona? Nikaanza maswali kutoka hapo. Haya, nikamwambia ni sawa, na nikamwambia mimi credit yenye natumia ni special credit. Nikamtumia picha ya credit yenye mimi hutumia. Situmii credit yoyote hivyo. Nikamtumia hiyo picha, nikamwambia muulize kama ako na hii credit, mimi ndio natumianga. Akaniambia ni sawa. Tukiwa hiyo harakati akanipea namba yake. Akaniambia twende tu tukaongee WhatsApp. Mimi nikachukua ile namba. Kuisave ilileta vile nimemsave Chinga type. Ukiona nimemsave Chinga type alifanya kitu na hii kitu ilipelekea nikamsave hivyo. Mimi sijui kukuweka, nikamuuliza a na nimesave namba yako Chinga type. Kwani ulikuwa na scandal gani? Kaniambia hakuna, huyo hata sio mimi maybe. Hebu angalia namba vizuri. Nikamwambia it's okay. Haya, nikaenda kwa WhatsApp nikapata hiyo namba yake nimeisave, it's Darara. Then nikamuuliza vizuri, unakuanga Darara? Akaitika yes, mwenyewe aliitika. Nilimuuliza unakuanga Darara, akasema nakuanga Darara. Oh. Haya, sasa nikamuuliza kwa sababu nilienda nyuma kwa zile text zangu, mimi I can't si deleting text. Niko na text zenyu za kitambo sana. So mimi time niliclick ile namba yake WhatsApp iliniletea makosa yake yote. Na sasa waiongea na yeye WhatsApp na nilikuwa namuuliza about makosa. So nilipata nilikuwa namuuliza kuna demo fulani alikuwa amepeleka kazi na amemtupa huko Barariat. Nilimuuliza, nilikuwa nimemsalimia, nimemuuliza issue ya huyo msichana, hakuwahi reply. Haya. Sasa jana nikamuuliza, mbona niko na namba yako? Na nikuulize ule msichana niliwahi kuuliza ulipeleka mara job mahali fulani fulani kuliendaje? Akakataa akasema si yeye. Haya, nikasema it's okay. Tukafunga hiyo biashara. Tukaingia sasa biashara ya credit. Tuko sasa kwa credit. Anadai kuniuzia nini? Credit. Kumbuka hapo ni saa shikanisha. Mimi si fara, ni saa shikanisha. Sasa nimeshikanisha kwa sababu nimepata namba yake kwa simu yangu. Nimeshikanisha kwa sababu ako na credit ya STC. Lakini bado ako na mtu anaweza akambadilishia akampea Zain akaniuzia. Ana mtu akumpea hizo pesa zenye anasurura akiuza hiyo credit. Credit yenyewe ako na hii ya kuscratch na tayari imescratchiwa. Yes, ni vizuri unafaa uscratch ndio utumie mtu WhatsApp aende kuweka. But unafaa umtumie credit zikiwa mbili. Huku juu uja scrap, chini yake ume scratch. Huku juu unafaa ukuwe uja scratch. Chini yake ukuwe ume scratch ndio mtumie aweke. Haya, mimi nikamwambia sasa anitafutie credit. Me I use credit special yenye iko na 35 GB na iko na free social media. Akasema iko. Nikamwambia it's okay, nitumie.
Akanipea namba ati mimi nimtumie pesa kwanza ndio sasa atatumia ule mwenye ananipea credit. Nikamwambia hiyo sifanyi. Nitumie credit niweke iingie ndio nikupee pesa. Akaniambia hapana, na ukienda, nikamwambia mimi sasa ndio siwezi enda. Wewe ndio utaenda kwa sababu tayari ni saa kusave kwa simu yangu kama mkora. Sasa mimi ndio siwezi kuamini. Wewe ni uniamini unipee credit, mimi nitakutumia pesa. Akashindwa kuniamini. Kidogo kidogo akanitumia credit nyingine ya 100. Akanitumia credit, na mimi nilikuwa nataka internet credit. Nikamwambia mimi sitaki, kutoka hapo ajarudi. Karada. Karada, na ukiwa kwa grupu namba zozote watu wanasema ati huyu ni mwizi. Safe sweetheart. Safe. Na usise safe jina mbaya mbaya ndio hiyo, huyo mtu ukipatana na yeye unajua hapa kunaenda kuharibika.